Baba, ninaomba mkono wako wenye nguvu ukapate kuwa pamoja nasi tunapokwenda kulisikia neno lako, ukatuwezeshe sote kupokea kutoka kwako. Ni katika jina la Yesu wa Nazareti, amen. Mpendwa msikilizaji wangu popote pale ulipo, leo tena tunaendelea na kutaka kujua zaidi na kwa undani kwa habari ya Yehova Rafa. Leo nitaeleza jinsi ambavyo uponyaji kwenye maisha yetu umetujia kupitia Yesu Kristo. Katika neno la Mungu kwa kitabu cha Hesabu sura ya 21, maandiko yanasema, wakasafiri kutoka mlima wa Hori kwa njia ya bahari ya Shamu ili kuizunguka nchi ya Edom. Watu wakafa moyo kwa sababu ya ile njia. Watu wakamnung'unikia Mungu na Musa, mbona mmetupandisha huku kutoka nchi ya Misri ili tufe jangwani? Maana hapana chakula wala hapana maji, na roho zetu zina kinai chakula hiki dhaifu. Bwana akatuma nyoka wa moto kati ya watu, wakawauma watu wengi wakafa. Nyoka wa moto, yani maana yake wenye sumu, walikuja kwa sababu ya watu wamemkejeli Mungu anayewatunza kwa chakula kizuri. Wao wanasema chakula ni dhaifu. Neno la Mungu nasema watu wakamwendea Musa wakasema, tumefanya dhambi kwa sababu tumemnung'unikia Mungu na wewe, utuombee kwa Bwana atuondolee nyoka hawa. Walikuwa wanajua kosa lao, na kwa hiyo wakataka kutengeneza. Wakaenda kwa kiongozi wao Musa na kumwambia ya kwamba utuombee kwa Mungu, tunajua tumemkosea, kusema chakula anachotupa ni kidhaifu, wakati bila yeye maana yake tungalikufa. Mwambie Mungu atusamehe, atuombee, wewe utuombee na atuondolee nyoka hawa. Neno la Mungu linakasema, basi Musa akawaombea watu. Bwana akamwambia Musa, jifanyie nyoka wa shaba ukaiweke juu ya mti, na itakuwa kila mtu aliyeumwa aitazamapo ataishi. Musa akafanya nyoka ya shaba akaiweka juu ya mti, hata ikiwa nyoka amemuuma mtu, alipoitazama ile nyoka ya shaba akaishi. Iwapo mtu ameumwa na nyoka, lakini akiitazama nyoka ya shaba iliyoko juu ya mti anaishi. Hebu tuangalie tena maneno ya Yesu mwenyewe. Ni kwenye kitabu cha Yohana sura ya 3. Ni kitabu cha Yohana sura ya 3, imeandikwa hivi. Mstari wa 14 sura ya 3 ya kitabu cha Yohana Mtakatifu. Biblia inasema, na kama vile Musa alivyomwinua yule nyoka jangwani, vivyo hivyo mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa, ili kila mtu aaminie awe na uzima wa milele katika yeye. Awe na uzima wa milele katika yeye. Awe na uzima wa milele katika yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo watu, habari hii umeiona, inaeleza ya kwamba nyoka walitokea na walikuwa ni nyoka wa mauti, walikuwa ni nyoka wa uharibifu, Waliokuja kama adhabu kwa watu waliokataa kumheshimu Mungu, wakaanza kumnung'unikia na kumsema kwa namna ya dharau. Mungu akaachilia nyoka waje wawaangamize. Lakini katika mazingira yale yale, pale walipoona ya kwamba wanakufa, wakaomba Musa awaombee, na Musa aliwaombea. Na alivyowaombea, Mungu hakuwaondoa nyoka, bali Mungu alimwambia Musa, tengeneza sanamu ya nyoka, na hiyo sanamu ya nyoka itakuwa ya shaba. Tena shaba yenyewe ni shaba nyekundu. Ndipo hiyo shaba ukaiweke juu ya mti. Kila atakayekuwa ameumwa na nyoka, yeye anapaswa kumwangalia nyoka wa shaba aliyewekwa juu ya mti. Neno la Mungu linasema kila aliyeumwa na nyoka alipoangalia huyo nyoka wa shaba aliyeko mtini, hakuendelea kuumwa, yaani hakuendelea kuwa na shida ya kufa kwa sababu ya kuumwa na nyoka. Kwa lugha nyingine, wale nyoka wenye sumu, sumu yao iliisha uwezo pindi tu yule victim wa nyoka kung'atwa naye anapokuwa ameangalia juu ya mti. Usiku wa leo nataka ukaelewe. Siku moja nikiwa katika shule ya Roho Mtakatifu, nilikuja kuelewa ya kwamba katika maisha ya sasa nyoka aweza akawa ni ugonjwa wowote katika maisha yetu unaotujia. Nyoka aweza akawa ni nguvu ya dhambi ndani ya maisha yetu. Lakini yule nyoka wa shaba juu ya mti ni mfano wa Yesu Kristo, kwa sababu Injili ya Yohana imesema, na haya ni kwa maneno ya Yesu mwenyewe, kwamba mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa kama yule nyoka alivyoinuliwa na Musa jangwani. Watu wakawa wanapona nguvu ya sumu kwa kumwangalia nyoka mtini. Na ndivyo ambavyo Yesu amesema mwana wa Adamu anainuliwa ili kwamba kila atakayeweka imani kwa huyo basi apate uzima wa milele katika yeye. Kwa maana ya kwamba utaupata uzima wa milele kwa kumwamini Yesu Kristo. Utaupata uzima wa milele kwa kumwamini yeye. Lakini namna gani? Unapotafakari Yesu aliyeinuliwa, yani maana yake Yesu aliyesulubiwa. Mpendwa msikilizaji wangu, jioni ya leo, maneno haya yana siri nyingi. Naweza nikaenda upande huu ama upande ule ama upande ule, lakini leo nataka nizungumze tu kipengele cha uponyaji. Sikiliza mtu wa Mungu, kansa, ukimwi, magonjwa ya moyo, magonjwa ya figo, matatizo mbalimbali ya kiafya, hasa yale ambayo hayana tiba wakati mwingine, au yana tiba lakini ni ile ya muda mrefu, yote waweza kuyafananisha na nyoka ambaye akija kung'ata maisha ya mtu inakuwa ni sumu inayosambaa kwa haraka ama kwa taratibu, hata mtu mwenyewe akaangamia. Tumeona wengi walioangamizwa na ukimwi kabla dawa za kufubaza ukimwi hazijaja, lakini hata sasa bado una nguvu katika maisha ya watu. Tumeona vile ambavyo kansa inaua maisha ya watu. Tunaona na magonjwa mengine jinsi ambavyo yanaua maisha ya watu. Yote hii tunaelewa kama nilivyosema jana kwamba magonjwa mengi, kati ya magonjwa mengi ambayo wanadamu wanayo ni matokeo ya laana, Laana ya Torati ni matokeo ya laana ya shetani na watumishi wake. Na tukaona vile ambavyo kwa njia ya Yesu Kristo laana hiyo imeondolewa. Kwa njia ya mauti ya Yesu msalabani, laana zote zimevunjika. Kwa hiyo kama kuna magonjwa yamemjia mwanadamu kwa sababu ya laana, basi anapomwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, anapoweka tumaini katika huyo, mara ile ile laana zinavunjika. Na kama laana zinavunjika, kwa sababu ndivyo ilivyotokea Yesu alivyokuwa msalabani, basi na magonjwa yaliyosababishwa na hizo laana hayatakuwako, ama nguvu ya magonjwa yale itakuwa imeondoshwa. Kwa hiyo itakuwa rahisi sana kupona. Ndipo nasema ni lazima upone. Unayo haki ya kupona. Usiku wa leo napenda nikwambie siri nyingine, bado inafanana lakini ile ile, kwamba watu wengi sana tumekuwa na matatizo ya kuangalia shida zinazotusibu. Hata kama itakuwa ni shida ya ndoa, unaiangalia sana. Hata kama ni shida ya kiafya, unaiangalia sana. Hata kama ni shida ya kiuchumi, unaiangalia sana. Labda kuna namna ambavyo moyo wako unasukumwa kwenye dhambi, na hiyo hali huipendi, lakini unaiangalia sana badala ya kumwangalia Mwokozi wetu. Na Biblia inasema tunamhubiri Kristo naye amesulubiwa. Kwa hiyo ni habari za Yesu Kristo wa Nazareti aliyesulubiwa msalabani kwa ajili ya ondoleo la dhambi za wanadamu, kwa ajili ya ondoleo ya hukumu iliyokuwa juu yao, kwa ajili ya ondoleo la mauti ambayo lingekuwako maishani mwao kama dhambi yao haitasamehewa. Yesu alikuja ili watu wawe na uzima, tena wawe nao tele. Sasa sikiliza, endapo ndivyo hivyo, kila unapoona changamoto yoyote maishani mwako inayokinzana na ukweli ya kwamba Mungu amekuleta duniani sio kuteseka. Mungu hajakuleta duniani uje kuwa na machungu. Mungu hajakuleta duniani uje kumeza shubiri. Mungu amekuleta duniani ulitumikie shauri lake bila huzuni pamoja nayo. Haya mambo yote ya huzuni, mambo ya kufanya mioyo yetu inamwaga damu, mambo ya kuwa mpaka tunakuwa na mambo magumu maishani mpaka BP zinapanda, ni kazi ya Ibilisi. Usiku wa leo napenda nikukumbushe, Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Nisikilize mpendwa, unayo dini nzuri, nisikilize, unayo elimu nzuri, unaye mume mzuri, wewe umetokana na kabila zuri, lakini sikia, yuko aliyekusudia kuharibu maisha yako, anaitwa Ibilisi Shetani, naye anapitia dhambi unazozipenda, naye anapitia kwamba unaamini wewe ni mwenye dhambi. Anapitia hapo akijua huwezi, na ndipo anapoingiza mambo yake, na hayo mambo ni mambo ya mauti. Magonjwa yanakuja maishani mwako, yanapita kwenye mfereji wa dhambi. Matatizo mbalimbali yanaingia maishani mwako, yanapita kwenye mfereji wa dhambi. Ndoa yako haijakaa sawa, imeharibiwa kupitia kwenye mfereji wa dhambi. Uchumi wako hauko vizuri, umeharibiwa kupitia kwenye mfereji wa dhambi. Wewe ni mtaalamu mzuri, wewe unategemewa ofisini, lakini kutokuwa mwaminifu kwenye fedha kumekufanya nafasi yako iharibike. Kuwa ni mtu ambaye unabaka wanawake ofisini, imeharibu ofisi yako na kazi yako. Lakini nataka uelewe, Huo ni mfereji ambao Ibilisi ameutumia. Umezaa watoto wazuri, lakini imeshangaza wewe ndiye unayewaharibu. Biblia inasema, njooni kwangu ninyi mliolemewa na mizigo. Yawezekana kuna mambo yameshika maisha yako, yawezekana kuna mambo yameshika moyo wako, hata umeshindwa kuendelea kumpenda mkeo, hata umeanza kuwa na mambo yaliyo ya aibu. Wewe ni mtu mkubwa, lakini watu wanasema lakini. Wewe ni mtu mwenye uwezo mzuri, lakini watu wanasema lakini. Iko lakini kwenye maisha yako. Ni mtu mzuri lakini, ni mtu mzuri lakini. Hizo lakini humpa shetani nafasi, na shetani akaleta magonjwa kwenye maisha yetu. Nisikilize mtu wa Mungu, endapo utamwangalia Yesu wa msalaba, endapo utaangalia kwamba Mungu alitupenda akamtoa Yesu ambaye ili atutoe huko tulikokuwa alikufa msalabani. Na maandiko yanatufundisha kama ambavyo watu wa kule jangwani waliangalia mtini, ndivyo ambavyo na sisi tumeambiwa Yesu Kristo mwana wa Adamu ameinuliwa mtini. Tunapaswa tuangalie mtini ili kwamba nyoka waliong'ata maisha yetu wasiendelee kuyang'ata, na kwamba wale nyoka wasilete sumu. Najua yako mambo uliyotendewa na mumeo, najua yako mambo uliyotendewa na mkeo. Hiyo ni sumu inayofanya uanze kuwa na magonjwa. Najua mambo uliyotendewa hata ukadhulumiwa, hiyo ni sumu ya nyoka ambayo imefanya sasa una ugonjwa. Nakwambia leo mtu wa Mungu, inawezekana ulipita huku na kule kwa sababu ulijaa tamaa, na tamaa ulishindwa kuishinda, na kwa hiyo leo una virusi viletavyo ukimwi na mambo yako mengi yanashindikana, yani kwamba kuna ugumu, mambo yote yamekaa vibaya. Lakini nayo habari njema kwako wewe, usikae upande wa kujihukumu, wewe usikae upande wa kujikataa. Mungu wako anakupenda. Yeye anachosema, mwangalie nyoka wa shaba mtini, yaani angalia kilichofanywa na Yesu msalabani. Usiangalie watumishi wanaokuombea, usiangalie aina ya maombi unayoyafanya, ila angalia kazi aliyoifanya Yesu msalabani. Biblia inasema mwenyewe aliutoa udhaifu wetu na kuyachukua magonjwa yetu, akiwa anapigwa na kuteswa hata akaning'inia msalabani. Alikuwa ananunua kwa gharama uzima wetu. Alikuwa ananunua kwa gharama uzima wetu wa rohoni, uzima wetu wa kwenye nafsi na uzima wetu wa mwilini. Mpendwa msikilizaji wangu, neno la Mungu linasema kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Usiku wa leo napenda nikwambie jinsi inavyooana na siri itakayokufanya upone siku za leo. Wakati ule wale watu waliangalia mtini, wakati nyoka walikuwa ni wengi wa kila aina, wengine wekundu, wengine wa mabaka mabaka, wengine weusi, wengine weupe, wengine wana vichwa viwili, wengine wana vichwa vitatu, wengine wanaruka, wengine ni wanatembea taratibu chini, kila aina ya nyoka. Wengine wanasimama, wengine wanagongea kichwani. Walikuwa ni nyoka wa aina mbalimbali. Haikuwa rahisi kusema uondoe macho yako kwa nyoka halafu uangalie kwenye mti aliko nyoka wa shaba aliyewekwa na Musa. Haikuwa rahisi. Lakini kama utaangalia kule, Biblia inasema wale nyoka hata wakikung'ata hawatakudhuru. Kwa hiyo wanaweza kang'ata mara mbili, mara tatu, mara 10, hawakudhuru. Nini kinafanyika? Mwisho wale nyoka walichoka, wakaamua kuondoka. Napenda nikwambie wewe unayeteswa na mapepo, napenda nikwambie wewe unayeteswa na magonjwa, Napenda nikwambie wewe unayeteswa na shida ya familia, kitu ni kimoja tu. Mwangalie Yesu Kristo aliyeteswa na kusulubiwa kwa ajili yako. Hebu weka tumaini lako kwa Yesu Kristo. Unadhani wewe ni mwenye dhambi sana? Hapana. Yesu alikuja kwa ajili ya wenye dhambi na yeye amezitwaa. Alikuja ili azivunje dhambi, kwa mujibu wa waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 5. Mwana wa Adamu alidhihirishwa azivunje dhambi. Baada ya kuzivunja dhambi, akazivunja kazi za Ibilisi. Waraka huo huo sura ya 3 mstari wa 8b. Amevunja dhambi, ameondoa dhambi, amezivunja, ameziondoa. Baada ya hapo akavunja kazi za Ibilisi. Kwa maana mauti imeingia katika maisha ya mwanadamu kwa njia ya dhambi. Kwa hiyo mauti itaondoka pia katika maisha ya mwanadamu kwa njia ya haki tuipatayo bure kwa imani katika Yesu Kristo. Oh, haleluya. Rabo saketaria kantana ramakunda. Ninapenda sasa nikwambie mtu wa Mungu, weka tumaini lako kwa Yesu Kristo. Ondoa macho yako kwa kansa. Ondoa macho yako kwa ukimwi. Ondoa macho yako kwa utasa. Ondoa macho yako kwa shida ya mapafu. Ondoa macho yako kwenye huo ugonjwa wa kifafa. Ondoa macho yako kwenye shida yoyote ile, shida ya damu, shida ya uzazi, shida yoyote nyingine, unashindwa kulala na mambo mengine yote. Wewe ondoa tafakari yako kwenye hayo mambo. Angalia ya kwamba mwenyewe aliutoa udhaifu wetu, ya kwamba tumekombolewa kwa damu ya thamani, ya kwamba yeye alifanyika dhambi ili sisi tufanyike haki ya Mungu, ya kwamba yeye alikataliwa ili sisi tukubaliwe, ya kwamba yeye alichukua hukumu ya adhabu juu ya mwili wake ili sisi tupokee uponyaji, ya kwamba katika yeye tuna uzima, ya kwamba alikuja ili watu wawe na uzima kisha wawe nao tele. Hebu tafakari namna hiyo. Angalia, angalia mtini, yaani angalia yaliyofanywa na Kristo juu ya msalaba kwa ajili yako. Ukisha angalia na kuamini haya mengine aliyoyafanya Ibilisi kupitia nyoka wa aina mbalimbali hayana nguvu, na nyoka wenyewe hawatakuwapo. Hebu angalia maandiko yanavyosema. Biblia inasema kwenye kitabu cha Wakolosai sura ya 2 ya kwamba Yesu alivyokuwa msalabani, hati ya mashtaka iliyokuwa inatushtaki aliiondoa, akaigongomelea pale msalabani. Na baada ya hapo maandiko yanasema, hasa kwa ile Biblia ya Habari Njema sura ya 2 mstari wa 15, mapepo wenye vyeo, mapepo wenye nguvu wakanyang'anywa mamlaka, wakanyang'anywa uwezo. Kwa sababu walinyang'anywa uwezo, wakawa hawana mamlaka, wakawa hawana nguvu tena ya kumtesa aliye katika Kristo. Sikiliza mtu wa Mungu, ukijua ya kwamba unayo masamaha kwa njia ya damu yake, basi ukombozi unao. Ukijua ya kwamba unayo masamaha kwa njia ya damu yake, basi unao ukombozi mbali na nguvu za giza, unao ukombozi mbali na laana za torati. Basi mkono wa Mungu wa uponyaji uko juu yako. Wewe hauko chini ya maonezi ya Ibilisi. Usiku wa leo amini, usiku wa leo ondoa ukumwangalia Ibilisi maishani mwako, mkuze Mungu. Biblia yangu inasema katika Zaburi ya 37, napenda ilivyowekwa kwa Kiingereza, anasema oh my soul magnify thy Lord, yani ee nafsi yangu mtukuze, mfanye Mungu awe mkubwa. Kwa hiyo unamwangalia Mungu na aliyokutendea kiasi ya kwamba anakuwa mkuu kuliko matatizo yako. Matatizo yako yanamezwa na bahari ya ukuu wa Mungu, yanamezwa na bahari ya kila alichofanya Kristo msalabani kwa ajili yako. Usiku wa leo napenda uelewe, kwa sababu ya Yesu magonjwa ulionayo sio halisi, magonjwa ulionayo sio kweli, kwa sababu katika Yesu Kristo wewe ulishaponywa kabla hujazaliwa. Bwana Yesu alitwaa magonjwa yako, wewe ni mzima. Mwenyewe aliutwaa udhaifu wetu na kuyachukua magonjwa yetu. Wewe ni mzima, ya kwamba kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Kwa hiyo nikisema wewe ni mzima, hata kama unaniambia nina kansa na mwili wangu unaoza, lakini wewe ni mzima. Ukiniambia mimi siwezi kuzaa, nimeambiwa mirija imeharibika, nimeambiwa tumbo la uzazi alipo limeng'olewa kwa sababu hii na hii, lakini sijui nitafanyaje nipate kuzaa. Napenda kukwambia wewe katika Kristo ni mzazi. Unayo mirija ama huna, unayo uterus ama huna. Mimi na ushahidi, mama mmoja tumemwombea ambaye hakuwa na tumbo la uzazi, yaani ile uterus ilishaondolewa, lakini baada ya maombi tena haya haya ya redio mepesi, Mungu akampa uzazi. Mpendwa msikilizaji, usiku wa leo hebu weka tumaini lako kwa Yesu. Sababu gani uwe na uhakika wa kupona? Yesu aliteswa kwa ajili yako. Sababu gani una uhakika wa kusamehewa? Yesu alikufa mahali pa wewe kufa. Yesu alikataliwa mahali pa wewe kukataliwa. Una uhakika wa masamaha ya dhambi. Ni bangi, umesamehewa. Ni kuharibu mimba, umesamehewa. Ni kunyang'anya wake za watu, umesamehewa. Kucheza na waume za watu, umesamehewa. Kuzaa mtoto ukamficha mume wako uliyezaa naye asijue, umesamehewa. Kwamba sasa watoto ulionao unakaa na baba ambaye hajui kwamba wale watoto sio watoto wake, umesamehewa. Neema ya Kristo iko juu yako. Umeiba hela za mwajiri wako, Bwana amekusamehe. Nataka umwamini ili ukapokee uzima wako. Nikasoma katika maandiko jambo lingine. Yesu Kristo akaletewa mtu aliyekuwa amepooza. Yesu akamwambia, umesamehewa dhambi zako. Napenda uelewe, hiyo ndio kuangalia msalabani. Ukiangalia msalabani ni sawa na walioangalia kwenye nyoka wa shaba wa msalaba, na sumu iliyokuwa kwenye maisha yao haina nguvu. Yule akaambiwa umesamehewa dhambi zako. Cha pili akaambiwa jitwike godoro lako uende. Yaani maana yake wewe sio mgonjwa. Nasema hivi, wewe sio mgonjwa. Nasema wewe sio mgonjwa. Nasema wewe sio mgonjwa. Hiyo hali ya kupooza shetani anakudanganya. Hiyo hali ya kifua chako shetani anakudanganya. Hiyo kwamba kuna virusi kwenye mwili wako shetani anakudanganya. Ni kweli katika uhalisia wa kibinadamu, lakini katika uhalisia wa kimungu mwenyewe aliutoa udhaifu wetu. Hebu kubali taarifa tuliyoileta. Ni nani aliyekubali habari tuliyoileta? Nani aliyekubali habari tuliyoileta kwamba Yesu aliteswa msalabani kwa ajili yako? Na kama ndivyo hivyo, mkono wa Bwana umenyoshwa upate kuponya. Hebu pokea uponyaji usiku wa leo. Bwana yuko hapo ulipo. Pokea uzima. Masikio yako yanafunguka, macho yako yanafunguka, tumbo lako linafunguka. Uvimbe unaisikia sauti hii, toka achia maisha ya mtu huyo. Uvimbe unaisikia sauti hii, toka achia maisha ya mtu huyo. Toka kwenye shingo wewe goita, toka kwenye tumbo ewe uvimbe, toka kwa jina la Yesu. Na wewe shida katika njia haja kubwa, bawasiri, ninakuamuru kwa jina la Yesu, mwachie huyo mama, mwachie huyo baba. Wewe fistula, achie huyo mwanamke.
Wewe shida kukojoa kitandani, achia huyo mtu. Funguka mwanamke, funguka mwanamume, katika jina la Yesu. Kifafa, achia maisha ya mtu huyu katika jina la Yesu. Kansa ya damu, achia mtu huyu katika jina la Yesu Kristo. Uvimbe kichwani na ung'oa, ninang'oa kila pando la shetani ndani ya maisha ya mtu huyu. Tumbo lako limeuma mfululizo, leo ni mwaka wa 20, Bwana anakuponya. Leo ni mwaka wa 5, Bwana anakuponya. Leo ni mwaka wa 10, Bwana anakuponya. Mkono wa Mungu uko juu yako, moto ukawe juu ya maisha yako. Pepo achia maisha ya mtu huyu kwa jina la Yesu. Ewe pepo uliyetumwa kutesa maisha ya mtu huyu, ninakuamuru kwa jina la Yesu wa Nazareti, achia maisha yake, achia maisha yake, achia maisha yake. Yesu wa Nazareti aliteswa. Yesu wa Nazareti alimkomboa mtu huyu kwa gharama ya damu yake, amekombolewa. Achia maisha yake, toka kwenye miguu, toka kwenye macho, toka kwenye masikio, toka kwenye tumbo. Achia mwili wake, achia ndoa yake, achia uchumi wake, ni kwa jina la Yesu wa Nazareti. Mpendwa msikilizaji wangu, kama mafundisho haya na maombi haya umeyapokea na ungelipenda sasa umpe Yesu maisha yako, fatisha maneno haya. Ee Bwana Yesu, unisamehe dhambi zangu. Nimeamini ya kwamba ulikufa msalabani kwa ajili ya ondoleo la dhambi zangu. Usiku wa leo na kukaribisha moyoni mwangu. Niokoe, unitoe katika mikono ya Ibilisi. Asante kwa kuniokoa. Asante kwa kuniokoa. Baba, weka mkono wako kichwani. Baba, kwa jina la Yesu, naomba nguvu yako iwe juu ya mtu huyu na ukampe maisha mapya na mwanzo mpya katika Kristo Yesu. Amen. Basi wapendwa, utapiga simu yako 0717 640 858. Kama wakati nahubiri umeguswa na nguvu ya Mungu na Bwana amekuponya, tupe ushuhuda. Unaweza ukaandika message au ukapiga simu moja kwa moja 0717 640 858. Kama unahitaji maombi tena, wewe piga tu simu tena 0717 640 858, 0756 0756 066 011, 0756 066 011. Mpendwa msikilizaji wangu, anayezungumza na wewe ni Bishop Emmanuel Manwele, mchungaji kiongozi wa kanisa la Chemichemi za Uzima. Ninakukaribisha kesho katika huduma maalum saa 4 mpaka saa 7 kwa ajili ya wote wenye matatizo ambayo yamesababishwa na uchawi. Matatizo yoyote yaliyosugu, njoo utapokea uponyaji. Chochote kilichosugu maishani mwako, Bwana ametupa ufunguo. Halo kwenye line.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, naongea na nani na uko wapi?
Naongea na Lelo Mbacho, niko Kondoa.
Ndio.
Nilikuwa nahitaji maombi kwa ajili ya nyumba ya mdogo wangu amehamia mpya. Nilikuwa nahitaji maombi kwa ajili ya hili eneo.
Okay, hilo tutaliombea mwishoni. Kata simu yako tu wapokee wengine. Halo kwenye line. Halo kwenye line.
Bwana Yesu asifiwe mchungaji.
Amen. Naongea na nani na uko wapi?
Naongea na Felista Kondoa.
Ndio, niambie.
Naomba niombee kichwa kinaniuma.
Weka mkono wako kichwani. Ulisikiliza mahubiri?
Ndio, ndio redio sasa hivi lakini.
Hujasikiliza mahubiri kwa hiyo. Hata hivyo, weka mkono wako kichwani. Nguvu ya Mungu bado inatembea kwa ujumbe ule ule. Wewe tayari ni mzima, umeshapona. Toa mkono wako kichwani.
Hebu sema asante Yesu kwa kuniponya.
Asante Yesu kwa kuniponya.
Bado kichwa kinauma?
Nimepoa.
Amen. Mpe Bwana Yesu makofi.
Amen.
Haya, kata simu yako tuongee na mtu mwingine.
Amen.
Halo kwenye line mpendwa.
Halo?
Halo, naongea na nani na uko wapi?
Eh?
Naongea na nani na uko wapi?
Naongea na Robi, nipo Jejeni.
Ndiyo.
Nasumbuliwa na miguu na kifua na kiuno.
Miguu, kifua na kiuno. Umesikiliza mahubiri yangu leo?
Ndiyo. Nimesikiliza tu kidogo.
Kwa nini? Kipindi chetu huanza saa 3 jamani, msikilize mafundisho hayo, ndio yanayoleta uponyaji. Hata hivyo, weka mkono wako kichwani.
Sawa.
Baba, kwa mamlaka ya jina la Yesu, ninaamuru uweza wako upite toka utosi wa kichwa hadi wayo wa miguu, sawasawa na nuru ya neno la leo. Uweza wako kamjilia mwanamke huyu. Asante kwa kuwa umemsamehe dhambi. Uweza wako upite, na shida ya kifua ing'oke, shida ya kiuno iachie, na shida ya miguu iachie. Mama, hebu pumua kwa nguvu, uruhusu pepo likuachie. Hebu pumua kwa nguvu, fanya. Unanisikiliza dada?
Ndiyo.
Nimesema pumua kwa nguvu, pumua kwa nguvu, fanya.
Eh?
Pumua kwa nguvu, utoe hewa nje. Tena tena. Uweza wako Baba ukavunje kila kitu, na ng'oa kila pando la kishetani, natamka uzima. Hebu jiangalie mama, inama inuka uone kiuno kama bado kinauma.
Eh?
Inama inuka uone kama kiuno bado kinauma.
Haya.
Piga piga miguu yako uone miguu kama bado na shida.
Ah, najisikia vizuri.
Unajisikia vizuri? Mpe Bwana Yesu.
Eh?
Unajisikia vizuri?
Ndiyo.
Basi Bwana amekuponya. Kata simu yako tumhudumie mtu mwingine.
Haya, sawa.
Wana wa Mungu, mnasikia kilichotokea. Halo kwenye line mwingine hapo. Halo kwenye line. Halo kwenye line. Halo kwenye line. Huyo mpendwa simu yake hajaijali. Halo kwenye line. Halo kwenye line.
Mm.
Naongea na nani na uko wapi?
Naongea na Baringa, niko Dodoma.
Niambie shida yako.
Shida yangu ni kupata mchumba, sina mchumba.
Ulikuwa? Sijasikia unasema shida yako nini?
Shida yangu ni kupata mchumba.
Basi tutaongea baadaye.
Haya.
Naomba uwape wengine nafasi. Halo kwenye line.
Haya, haya.
Kata simu yako tuongee na mwingine. Halo kwenye line.
Hello.
Ndiyo, naongea na nani na uko wapi?
Naongea na Yaledi, niko Kibaigwa.
Niambie.
Mimi nasumbuliwa na miguu na mikono inanisumbua.
Unapona sasa hivi? Umesikiliza mahubiri?
Nasikiza.
Umesikia mahubiri?
Nimesikia.
Kama umeyasikia, we tayari ni mzima. Weka mkono wako kichwani.
Haya, nimeweka.
Ninaamuru uwezo wa Mungu upite toka utosi wa kichwa hadi waya miguu, na madhaifu kwenye mikono yaondoke, madhaifu kwenye miguu yaondoke. Bwana Yesu akuponya. Hebu sema amen.
Amina.
Sema asante Yesu.
Asante Yesu.
Haya, angalia mkono wako, angalia mguu wako, piga piga mguu, angalia shida kama ipo. Umeshapona, uwezo wa Bwana umepita.
Asante, nashukuru.
Niambie, usiniambie tu asante, niambie unasikia nini.
Najisikia baridi kwenye miguu.
Shida imeondoka, Bwana amekuponya.
Asante.
Amen.
Halo kwenye line. Kata simu tumhudumie mwingine. Halo kwenye line.
Halo,
Ndio, naongea na nani na uko wapi?
naongea na Asumai Idi kutoka wilaya ya Chemba, kijiji cha Rofati.
Ndio.
Mchungaji, mimi nasumbuliwa na matatizo tu kila siku, yaani naumwa, familia yangu, mara kuna mdogo alitundika mkono hata hasomi.
Umesikiliza mahubiri ya leo?
Alafu mimi mwenyewe kila siku naumwa.
Umesikiliza mahubiri ya leo?
Hapana.
Sikiliza, kinachotakiwa kufanyika kwako ni wewe kumwamini Yesu awe Bwana Mwokozi wa maisha yako. Sasa wewe tutaongea zaidi. Kama hujasikiliza mahubiri haya, maombi yatakuwa kama uganga kwako. Wewe utanipigia baadaye. Ngoja tuwaombee wale ambao wameshasikia mahubiri. Kata simu yako.
Ila jana usiku nilifuatilia simu ikawa imenizimia chaji.
Basi wewe tutaongea baada ya studio. Waachie wengine waliosikiliza mahubiri tuongee. Kipindi chetu kinaanza saa 3, unaanza saa 3. Tusikilize ili upokee uponyaji kikamilifu. Haya maombi sio uganga. Sawa sawa, wana wa Mungu. Piga simu namba 0717 640 858, 0756 066 011. Tunaponya kwa nguvu ya neno la Mungu. Tunaponya kwa nguvu ya Mungu. Kwa hiyo lazima ulisikie neno la Mungu kwanza, halafu ndipo utake maombi. Nami nakushauri uje kesho kanisani. Tutakupa maelekezo mazuri zaidi yatakayokupa uponyaji wa kudumu. Kesho saa 4 mpaka saa 7. Huduma ni ya mtu mmoja mmoja. Unaonana na mchungaji, unaongea naye, anakushauri, anakuombea na shida yako inakoma mara. Niambie. Halo kwenye line. Halo kwenye line.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Naongea na nani na uko wapi?
Ongea na Ngosha kutoka Dodoma.
Ngosha, niambie.
Mtumishi, shida yangu mimi kwa sumbuliwa na tumbo linaunguruma.
Tumbo lina nguruma tu, haliumi.
Lakini napata muungurumo, inakuwa na unguruma.
Ni jambo la siku moja la muda mrefu.
Nimeanza muda mrefu, muda mrefu.
Weka mkono wako tumboni. Umesikiliza neno la Mungu?
Nimesikiliza hayo maombi ya sasa hivi.
Weka mkono wako tumboni. Baba, natamka uzima katika tumbo la baba huyu. Ninang'oa kinachosababisha tumbo liungurume, akawe kawaida kuanzia leo kwa jina la Yesu. Amen. Jiangalie mpendo, utatuambia baadaye nini kimetokea. Piga simu namba 0756 066. Simu yako imekatika kabla sijapokea, unaweza ukapiga tena. Au kaa mbali na redio yako mpendwa. Kaa mbali na redio. Kaa mbali na redio.
Halo.
Halo kwenye line. Halo kwenye line.
Halo?
Halo.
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 Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaongea na Maria Kondoa.
Maria wa Kondoa. Leo watu wa Kondoa tu ndio wanaozipata line. Ehe, niambie. Niambie.
Shida yangu nahitaji maombi, mtoto wangu alikimbia shuleni.
Wewe tutaongea baadaye. Nataka wale ambao wana shida ya uponyaji ili kujenga imani kwa wengine, maana ujumbe wetu ulikuwa unahusu hicho.
Amina.
Hayo mengine pia tutaomba mpendwa, usijali. Halo kwenye line.
Amina.
Halo kwenye line. Kata simu tumhudumie mwingine. Halo kwenye line.
Habari mzee, shikamoo.
Marhaba, ujambo?
Jambo, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana, mimi mwenzio hapa nasumbuliwa na mgongo nauma sana.
Umepona, umepona. Weka mkono wako mgongoni. Ninang'oa pando la kishetani kwenye mgongo wa mtu huyu. Toka, achia, toka, achia, awe mzima. Sema asante Yesu.
Asante.
Ehe, inama, inuka, jiangalie.
Haya.
Uweza wa Bwana uko juu yako. Inama, inuka, jiangalie. Bado unauma mgongo?
Kidogo nafadhali.
Weka mkono wako tena kwenye mgongo.
Haya.
Unavyoondoa tayari wewe ni mzima. Inama, inuka, angalia. Koribasokatariarabakosanda yakoria bosike. Na wengine wote wenye shida ya mgongo pokea. Na wengine wote wenye shida ya mgongo pokea. Na wengine wote wenye shida ya kiuno pokea. Na wengine wote wenye shida ya tumbo pokea. Uwe mzima. Mwenyewe aliutoa udhaifu wetu na kuyachukua magonjwa yetu. Niambie, unasikiaje?
Hapa najisikia safi mzee.
Aubarikiwe sana. Bwana Yesu amekuponya.
Haya, asante.
Mpe utukufu. Haleluya.
Haya, asante.
Ehe, nani mwingine hapo kwenye line? Wewe kata simu tumpokee huyu. Halo, kwenye line.
Habari.
Njema. Naongea na nani?
Ate mchungaji, mimi nasumbuliwa na nimesikiliza maombi.
Naongea na nani? Ehe.
Nasumbuliwa na mguu hapa upande wa juu hapa.
Ehe.
Unauma, niliangukaga.
Wewe ni nani? Unakaa wapi?
Naitwa Ali, nakaa Kondoa.
Wewe ni Ali, unakaa Kondoa.
Ndio.
Weka mkono wako kwenye huo mguu. Baba, kwa mamlaka ya jina la Yesu, ninatamka kwamba mguu huu ukawe mzima na shida hiyo ikamwachie.
Sawa.
Funguka ukawe mzima kwa jina la Yesu. Amen. Wewe umepona, angalia mguu wako.
Mguu wa umi sasa hivi.
Amen. Hiyo shida hautaiona tena.
Asante mchungaji, nashukuru.
Amina. Wapendwa, muda wangu umekwisha. Nitapokea simu moja tu ya mwisho leo. Sijui ilikuwa ni zamu ya watu wa Kondoa. Kila laini inayopatikana ni Kondoa tu. Hapa mjini hamjamsikiliza mhubiri. Basi nilikuwa nimeachia nafasi moja, naona hawapo wengine. Wewe umechelewa, basi Mungu akubariki. Tutaongea nje ya studio. Wapendwa, tumekuwa na muda mzuri wa neno la Mungu na maombi, na tumeona Mungu ameponya wengi. Hiyo ni ishara ya kwamba wewe hapo ulipo utapona. Usijali kwamba sijapokea simu yako. Wengine wanalalamika kwamba wanashindwa kupokelewa simu zao, kwa hiyo wanadhani labda usipopokelewa simu hupokei. Hapana, hizi simu nataka ziwe tu za kutumika kujenga imani yako. Lakini wewe mpendwa, hapo hapo ulipo, nataka uweke mkono wako kichwani. Nguvu ya Mungu itakuja hapo hapo ulipo. Nataka uweke mkono wako kwenye eneo la shida. Nguvu ya Mungu itakuja hapo hapo ulipo. Sasa hapa nataka niombe hata kwa wengine ambao shida zao sio za magonjwa. Unaelewa kwa nini sikuwa nataka kuombea hizo? Maana hazina namna ya kuthibitisha. Nataka wathibitishe watu kwamba wamepona. Sasa ukiwa na shida ya ndoa, hatuwezi kuona thibitisho sasa hivi, lakini sasa napoomba, nitaomba na nguvu ya Mungu itashughulika na maisha yako. Lakini wakati mwingine mambo ya ndoa sio vizuri kuyazungumza redioni, kwa maana ni mambo nyeti, maisha ya watu. Kwa hiyo sasa weka mkono wako kichwani, nami ninaomba kwa ajili yako. Asante Baba, wewe uliyenituma kukomesha mauti, wewe uliyenituma kukomesha uharibifu, na itaweza wako ukawajilia wote wanaonisikiliza, hata wale wanaonisikiliza kwa njia ya mtandao. Natamka uzima juu yao, nakomesha kansa, nakomesha ukimwi, nakomesha goita, nakomesha kisukari, nakomesha BP, nakomesha uvimbe, nakomesha utasa, nakomesha sperm, low sperm count, Natamka mtu huyu awe na uzazi kuanzia leo. Shida ya miguu kwa namna zake zote, mifupa na misuli, natamka uzima kwa damu na kwa jina la Yesu. Matatizo ya kifua kwa namna zote, natamka uzima. Matatizo ya mifupa ya migongo kwa namna zake zote na kiuno, natamka uzima ni katika jina la Yesu. Toka utosi wa kichwa hadi wayo wa miguu, nakomesha kila shida. Mtu huyu akaone, mtu huyu masikio yasikie, kwa jina la Yesu funguka, kwa jina la Yesu funguka. Naomba kwa ajili ya wale wanaoonewa na Ibilisi, wanaoonewa nyumbani mwao na nguvu za giza, wale wanaoonewa na mapepo, natamka kwamba wafunguliwe. Uweza wako ukawe juu yao, wape kujifunua katika maisha yao, wewe ujifunue wakujue, ni katika jina la Yesu. Baba, nawaweka mikononi mwako hata wale ambao biashara zao haziko vizuri. Neema ya Bwana ikawe juu yako. Bwana akuponye na pepo la chuma ulete. Bwana abariki kazi ya mikono yako. Mkono wa Mungu ukawe juu yako. Pokea na ukauone wema wa Mungu katika nchi ya walio hai. Mpendwa, tumefika mwisho. Kesho ni kipindi maalum, usikose. Na ukitaka kufika Chemichemi za Uzima kutaka kufika Chemichemi za Uzima, njoo na daladala hadi Robati, shuka, halafu utaiona njia itakokuelekeza moja kwa moja mpaka Chemichemi za Uzima. Wewe waweza kuwauliza watu wa bodaboda, watu wa bajaji, waambie na kwenda Chemichemi za Uzima. Wako wengine wanaokudanganya wakakupeleka sehemu nyingine. Hakikisha unakuja Chemichemi za Uzima. Chemichemi za Uzima. Mchungaji ni Dr. Emmanuel Manwele. Karibu, sisi tumetumwa kwa ajili yako. Dodoma karibu, na pande zote za pembeni karibu. Mungu ana neno na baraka yako na muujiza wako na unabii wako na neno lako na baraka yako. Kwa hiyo njoo, tumepewa tukupe bure, hatuuzi, huduma zetu ni bure. Karibu sana mtu wa Mungu, na Mungu akubariki. Chemi bariki, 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 chemi bariki,